Mkataba wa uwekezaji bandari ulioingia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirati ya Dubai, huku wakieleza mapungufu kadhaa ya mkataba huo na kutoa ushauri kwa serikali. Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anapokea taarifa ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alisisitiza kwamba wale wanaokosoa kwa hoja wajumuishwe kwenye tume ya mipango na sio kuwatishia na kuwakamata. Hatua inayoendelea sasa sio tu inaendana kinyume na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mfumo wa haki jinai na kujenga demokrasia nchini kupitia falsafa ya R4, bali yanaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo inalinda haki za binadamu. Wito wetu. Kwanza, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Sasa sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi ili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena, Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbroad Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Nne, tunasisitiza mapendekezo ya tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi na kutobambikia kesi wananchi. La tano, tunatoa wito kwa wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia imebaini. Na mwisho, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria na haki za watuhumiwa pamoja na haki za binadamu nchini. Tamko hili limetolewa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania, Jukwaa la Katiba Tanzania, Chama cha Mawakili wa Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC. Basi karibuni, wenzangu watajibu maswali, lakini pia kama kuna kujitambulisha, unapouliza swali jitambulishe chanzo chako. Karibu.
Usianze mimi nafuata.
Okay. Sawa.
Moderator wa maswali tunakuomba.
Karibu Olot.
Sawa. Mimi naitwa Ahimidiwe Olotu, ni mwandishi wa Azam TV. Swali langu nisikie umegusia swala la makosa ya uhaini. Labda ungeweza ukatueleza hadi mtu anapatwa na kosa la uhaini au tuhuma za uhaini, yaani ni nini, yani anakuwa amefanya nini hadi kufikia hatua kama hiyo? Kwa sababu umesema nyinyi wanasheria mnafahamu na hawa waliokamatwa hawahusiki na tuhuma hizo ambazo zinawakabili. Ningependa kutueleza kidogo. Asante.
Mwenye swali mwingine, tuulize maswali kama matatu, watajibu kwanza. Karibu Benjamin.
Asante. Mimi naitwa Benjamin Mzinga. Nafanya kazi na ITV. Naomba kuuliza, mmetoa mapendekezo waachiwe bila masharti yoyote, kwa maana mnaona kuna namna ambavyo imefanyika kama mmekiziwa makosa kuhusiana na swala la uhaini, lakini kwa nini msingependekeza tu, kwa maana hilo swala la uhaini kama mnavyoona haliko sahihi likaondolewa, lakini jeshi la polisi lifanye kazi yake hiyo. Lakini kumekuwepo na lugha zisizofaa zisizokuwa na staha kwa viongozi wakubwa wa nchi hii, hasa wakikashifu wengine kwa sababu ya namna mkataba wanavyoona haufai kwao, na wamekuwa wakiingia wakati mwingine na kuwasema zaidi. Lakini Kituo cha Haki za Binadamu hakijaonekana nyinyi mkitoa tamko kulaani vikali kuwasema baadhi ya wanasiasa, baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakiwatweza na kutweza utu wa viongozi wakubwa wa nchi hii, kwa sababu umependekeza swala la uwekezaji wa kuendeleza bandari, lakini matokeo yake upande wa pili umeibuka na kusema baadhi ya watu waachiwe.
Kwa sababu makosa hayo mnaona kwa mujibu wa vifungu na sheria yetu si sahihi. Hii ikoje kwa nyinyi umoja wenu? Hapa katikati nyuma hatukuona mkikemea vikali kwa baadhi ya wanasiasa, baadhi ya watu kutweza utu, hasa kudhalilisha mwanamke, kusema vibaya. Leo mmekuja kulikoni?
Asante. Mwenye swali mwingine tumalizie.
Maswali.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Goodluck natoka EFM. Na maswali mawili. Swali la kwanza nataka nifahamu, baada ya nyinyi kutoa tamko hili, what if jeshi la polisi wakadeny hili tamko lenu, wasichukue hatua, ni hatua gani ambazo mnaweza kuchukua ikiwepo za kisheria na hatua nyingine? Lakini swali la pili, nyinyi kama wadau wa masuala ya haki za binadamu, kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia mikutano ya hadhara ikiendelea. Pengine nini mtizamo wenu kwa maana ya kwa pande zote mbili, mlengo wa kushoto na mlengo wa kulia, namna ambavyo siasa zinakwenda, unaona kunao some element ambazo zinaweza kuwa zinaingia zinavunja haki za binadamu, weza kwa maneno ama kwa mambo mengine, na nini mnakisema?
Asante. Dada, hapo ulikuwa na swali?
Hapana.
Tunaweza tukajibu hayo kwanza mkuu.
Sawa, wenzangu watajibu maswali, tutabadilishana nao siti, lakini kuna moja tu ilikuwa limeulizwa specifically kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, swala la lugha zisizo na staha, na mbona hajasema kitu? Nadhani tu hakupata taarifa yetu kwamba tulishawahi kutoa taarifa na kusema kwamba una haki ya kutoa taarifa, maoni yako, kutoa taarifa, lakini usimtukane mtu, kwa sababu wajibu na haki vinaenda pamoja. Yaani mimi siwezi nikaja kutoa maoni nikakutukana, nikakudhalilisha utu wako, nikadhalilisha jinsia yako kwa kudai haki. Hapana. Ninakwambia ukweli bila kukutukana. Kwa hiyo tulishawahi kukemea kwamba hata kama unatoa maoni yako, kweli mkataba ni mbaya sana, lakini usimvue mtu nguo ili uweze kusema mkataba ni mbaya. Kwa hiyo hiki kitu tulishakifanya. Lakini kwa maswali yanayofuata naomba nianze la sheria, atajibu
Labda niongezee na hapo pia, kwa sababu
ya karibu.
Samahani,
halo hapo hapo sinageuza
Hapa. Picha.
mpaka ukae hapa.
Picha.
Naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Nataka niongezee hilo swala la utu katika kutoa maoni. Hata sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini katika utu, lakini tunakwenda mbali zaidi kwa kusema kwamba mtu anapohisi kwamba utu wake umetwezwa au kwa maneno, sheria ipo, achukua sheria aende mahakamani amshtaki huyo mtu. Lakini hatujaona kama kweli kuna mtu alifanyiwa hivyo, hatujaona mtu kwenda mahakamani kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini mtu yoyote ambaye ni kiongozi kuanzia serikali ya mtaa anajua jukumu lake, anajua haki yake. Kwa hiyo mtu akifanyiwa jambo baya achukua hatua, aende mahakamani ili hatua za kisheria lichukue mkondo wake. Lakini la pili nataka kuongeza hapo, isichukuliwe kwamba watu wachache au mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa amepotoka ikaonekana kwamba ndio swala zima hilo ambalo tunalizungumzia la nchi yetu linachukuliwa kwamba kunajua wanaokosoa wanatweza. Hapana, mtu akitweza achukuliwe hatua, aende mahakamani. Sisi hakuna mtu yoyote anataka mtu yoyote kumdhalilisha mtu mwingine, lakini kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, ana uhuru wa kusaisha, ana uhuru wa kumshauri kiongozi yoyote katika level yoyote. Hiyo ndio wajibu wetu katika nchi yetu. Asante.
Asanteni. Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili, lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu. Nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kuna maswali kadhaa mmeuliza, naomba niyajibu kwa ujumla. La kwanza, kuna mtu amesema, ameuliza kwamba watu wamekuwa wakitoa si lugha zisizofaa si na nini, lakini nyie kama mmekaa kimya. Labda hakupata taarifa. Kwa mfano alipokamatwa wakili Peter Michael Madeleka, sisi tulitoa tamko, LHRC nao walitoa tamko na wengine kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo pia vya habari tulitoa tamko.
Lakini pia hatujakaa kimya. Kwa mfano kwenye hili jambo ambalo limetokea kwa hao wenzetu, kama ambavyo sasa hivi tuko mbele yenu, tunatoa pia tamko. Kwa hiyo nadhani hatujakaa kimya, si ndio jamani? Yes. Kuhusiana na uhaini, ukisoma kifungu namba 39 cha kanuni ya adhabu au kwa Kiingereza inaitwa the Penal Code, kimeelezea nini maana ya treason. Treason kimeelezea ni kujaribu au kumuua nani? Rais. Sawa? Kujaribu au kumuua nani? Attempt. Sawa? Hayo mtu ambaye anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kutumia unlawful means, yani mbinu ambazo zipo kisheria. Kitu ambacho kwa watu ambao wamekamatwa hakuna mtu ambaye amejaribu au ametaka kumuua rais. Au nyie mmesikia kuna mtu amesema anataka kumuua rais? Eti waandishi wa habari, mmesikia hicho kitu?
Ukiuliza tukujibu au unasema?
Hamna mtu ambaye ametangaza hicho kitu kwa watu ambao wamekamatwa. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai, sawa, na pia kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa tarehe 12, watu walikuwa wanatafutwa ni watu ambao wametoa taarifa za nini? Maneno ya uchochezi. Si wote mmeisoma? Inasema hivyo. Na hata walipokamatwa Mwabukusi na Mdude, taarifa ya jeshi la polisi inasema hao watu wamefanya makosa ya nini? Wana tuhuma za uchochezi. Sawa? Wanatuhumiwa kwa nini? Kwa uchochezi. Sasa makosa ya uhaini au tuhuma za uhaini hizo wamepewa polisi. The same na kwa Dr. Slaa. Amehojiwa kwa tuhuma za uchochezi, akaenda kupekuliwa nyumbani kwake. Sawa? Wakachukua baadhi ya vitu, akapelekwa Oysterbay, akahojiwa kwa uchochezi. Baadaye akahojiwa tena kwa uhaini. Sawa? Kwa makosa amebadilikia kwenye kituo cha polisi, ni kinyume na kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa sababu mtu unapomtuhumu kwa kosa fulani, kwanza wakati unamkamata, sawa, unapaswa umwambie wewe fulani tunakutuhumu kwa kosa hili na hili na hili. Kwa wametuhumiwa kwa makosa ya uchochezi wakati wanakamatwa, lakini makosa yamebadilika kituo cha polisi. Hapo nia njema ni ipi? Kuna nia njema hapo? Kwa hiyo nadhani wote tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kurekebisha au kuangalia taasisi za mfumo wa haki jinai. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana ni namna upelelezi unavyofanyika, ni namna watu wanavyokamatwa, ni namna mashtaka yanavyofunguliwa, lakini pia kuna shida ya watu kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi moja hapo ni katika mazingira kama haya. Umekamatwa kwa tuhuma za uchochezi, baadaye uhaini na mambo mengine mengi. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kulikuwa na swali jingine ambalo labda sijalijibu.
What the way forward sasa kama endapo
Yes, kuna swali moja liliulizwa kwamba endapo tamko lenu mmelitoa alafu hakuna kitu ambacho kimefanyika, mtafanya nini? Sheria iko wazi. Sheria iko wazi kwa watuhumiwa. Mtuhumiwa yoyote yule ana haki zake. Tukumbuke kwa mujibu wa katiba ibara ya 13 inasema kwamba kila mtu hana hatia mpaka pale ambapo itathibitishwa na nini? Na mahakama. Kwa hiyo hawa watuhumiwa kama tulivyosema wana mawakili wao. Sawa, lakini na sisi pia kama mashirika ya haki za binadamu tuna wajibu wetu wa kufuatilia haki za watuhumiwa na haki za Watanzania. Kwa sisi tutafuatilia utekelezaji wa ile tamko, na kama itakuwa halijatekelezwa tutachukua hatua za kisheria ikiwemo kwenda mahakamani. Lakini pia watuhumiwa wenyewe wanaweza kufungua kesi. Kwa mfano mtu umemshikilia, hujampeleka mahakamani na sheria inatakiwa umpeleke mtu mahakamani. Sina bidi ya kuhoji sasa, kwa nini unanishikilia tu sasa mimi, yani unanishikilia tu hapo uchukui hatua zozote? Kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa sheria za nchi yetu, mtuhumiwa yoyote yule akikamatwa anapaswa apelekwe mahakamani ili akajibu tuhuma zake kama kuna tuhuma ambazo zinamkabili. Kwa kuna hatua za kufanya nini? Za kuchukua ikiwemo kwenda mahakamani. Asanteni.
Natumai maswali yote yamejibiwa. Kuna swali lingine?
Nitaka kuongezea hilo la uhaini, nitaka niongezee kitu, maanake sisi ni Watanzania.
Kuna moja.
Sorry. Naomba nimalizie kitu kwenye uhaini hapo. Makosa ya uhaini kwanza ni kosa kubwa sana ambalo katika nchi yetu kwa hivi siku za hivi karibuni hilo kosa halijawahi, hamna mtu ambaye ashawahi kukamatwa kwa tuhuma hizo. Kwa ni kosa kubwa sana katika nchi na ni kosa ambalo halijawahi kutendeka kwa miaka hivi karibuni. Na serikali iliyopo sasa hivi tangu imeingia madarakani ilikuwa inajipambanua kwa kutetea haki za binadamu. Sawa, kwamba inalinda haki za binadamu, inatetea haki za binadamu. Kwa hiyo pia tunaona makosa kama haya endapo yataendekezwa kwa Kwa sababu tu pengine watu wamekosoa mkataba wa bandari na wametoa maoni yao, na hicho ambayo ni haki yao pia kwa mujibu wa katiba, yataichafua pia serikali, yataichafua nchi, kwa sababu yataichafua kabisa nchi na itakuwa ni hatari pia kwa nchi yetu. Nadhani mnakumbuka pia kuna makosa yalishawahi kushtakiwa mambo ya ugaidi, lakini baadaye mambo yakaishia hewani, si ndio? Mnakumbuka mambo haya yanaichafua nchi, sawa? Yes, asanteni.
Niongezee kidogo, maanake ndio nafasi yenyewe ya kuwekana sawa. Asante, asante. Kwa wale walioingia sasa hivi, labda kuwepo, naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti Jukwaa la Katiba Tanzania, na mambo tunayozungumza hapa yanahusiana pia katiba, kwa sababu katiba ndio inatupa msingi wetu wote wa Tanzania. Nilitaka kuweka vizuri kidogo hilo la swala la uhaini. Katika hali ya kawaida, mazingira ya kawaida kabisa, angalieni katika nchi yoyote ambayo uliwahi kutokea, nyinyi watoto wadogo, lakini sisi tumeishi wakati ambazo nchi zilikuwa na hali mbaya kabisa kwamba hamna demokrasia. Swala la uhaini linatokana vipi na nani wanahusika? Katika mazingira ya kawaida kabisa, huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo. Haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini? Unaandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini kwa sababu umeandika habari ya bandari? Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi wanakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote, na wamesimama kufanya hivyo. Amesimama kwa niaba ya Tanzania, akafungua shauri, akasimamia, mahakama kuu imetoa hukumu, wanaendelea wafanye rufaa, tuone mpaka sehemu ya mahakama imefanya nini. Lakini wakati mtu anafanya jambo kama hilo na anasisitiza kwamba tutafanya na taratibu zipo, kwa sababu kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa, baada ya hapo wananchi ndio supreme wanaweza kufanya maamuzi. Unaposema wananchi watafanya maamuzi, maana yake sio unataka kupindua mtu, unataka kuonyesha kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba kitu hiki hakifai, na huko sio kupindua mtu yoyote. Na sasa implication yake, tusipokemea mambo haya kama watu tunaotetea haki za binadamu, na nyinyi waandishi wa habari msiposimama, impact yake ni kwetu sote. Kwetu sote, hata wewe mwandishi wa habari utaathirika. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapotangaza kwamba katika nchi kina rais alitaka kufanyiwa uhaini, mtu yoyote aliyoko popote anajua nchi ile haina demokrasia, kiasi kwamba kuna watu wanataka kufanya uhaini. Hakuna demokrasia, hakuna amani, hakuna security. Hawatakuja nchi hii, watalii hawatakuja, tutakuwa tumekosa ile dola tunayoitafuta kila siku, haitakuwepo. Ndio implication yake. Kwa hiyo mimi nadhani kama nyinyi waandishi wa habari tumewaita kwa sababu tunajua wengi wenu pia mnaumwa na nchi yenu, mnaipenda nchi yenu. Mchukue jukumu lenu na kalamu zenu kukemea mambo haya. Polisi kama anakosea, IGP anasimama anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu, ni neno kubwa na la aibu kwetu sote, lakini zaidi ni kumdhalilisha rais wetu, kwamba kama rais ana ulinzi, kama rais amefanya jambo baya la kustahili kuondolewa madarakani kweli? Do you believe this kama waandishi wa habari? Hiyo ni insult kwa rais. Unajua saa nyingine tuna viongozi wetu wanaodhania kwamba wanafanya jambo jema, lakini kwangu mimi huyo IGP kuniuliza amemdhalilisha rais wetu, kwamba hajasimama kama amiri jeshi, kwamba saa yote eti kuna watu wanaweza kumfikia na kwenda kumpindua. That is not possible and it cannot happen in Tanzania. Leo katika nchi yetu ambayo iko ni nani? Ni democratic. Watu wanazungumza. Na urais hapo nyuma tulikuwa tunaambiwa hata kusizungumze. Ametoa fursa ya kuzungumza. Tunazungumza na tunazungumza kwa haki na tunamshauri kwa haki. Inakuwaje leo IGP anatangaza kitu cha ovyo? Ndio eti mtu mkuu anaweza anamshauri rais namna ya kudili na watu ambao bado wanaona mkataba ni tatizo. Sio jambo jema. Tuangalie mambo ambayo yataisaidia taifa letu liende mbele, taifa letu liwe na heshima na utu wetu. Tumezungumza hapa kwamba tusitweze utu wetu. Huku kusema kwamba nchi inataka kupinduliwa ni kutweza utu wa rais, katika tafsiri yangu mimi.
Ni kutweza utu wa rais, ni kutweza heshima ya Watanzania, ni kutweza Tanzania kama nchi. Tuipende nchi yetu, tupende taifa letu, tusitafute vitu ambavyo havitatusaidia sisi, na ndio sababu tumetoka hapa tukisema hivi. Na zaidi ya yote, kuna mambo mengine ambayo polisi na wale watu wako karibu na rais wakisema kwamba ni washauri wake, sisi wananchi wa kawaida tunasema tunaona kabisa hawamshauri vizuri, kwa sababu unapokuwa na tatizo huwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata mahakama kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyu anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na stori zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi. Hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, fourth estate, ni roli yenu kusimama. Vitu vinavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analysts. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kuwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Soberly, sio mtu aje. Kwa mfano mimi hapa ningeanza kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, nayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini. Hey, situkani mtu na sitatukana mtu, lakini nitamwambia mtu hapo umekosea, rais hapo unadanganya. Hey, straight. Na kwenye Twitter yupo, sisi tuko Twitter tunaongea naye moja kwa moja, nampelekea inbox anasoma. Kwa nini leo tusikie polisi anamdhalilisha kwamba atapinduliwa, alafu tunaona kitu cha kuchekelea? Kwa nini rais apinduliwe? Na anapinduliwa na nani? Mtu ambaye hajawahi, hawa watu wote, nani ambaye amefanya kazi serikalini hawa watatu? Nani? Utapindua mtu hauna connection serikalini? That is an insult of highest degree katika jamhuri yetu. Insult of highest degree kwa Watanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote aliyotunga hiyo kesi ya kufikiria uhaini ni jambo jema. It's an insult of highest degree. Wasimame na waache haya mambo kabisa. Wanalipwa pesa kwa kodi ya wananchi. Watumie akili pia, hata mtu akimwambia kitu, rais wako akitaka kitu mpe kwa akili, sio nampa yes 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 ujinga. Mshauri. Mshauri kama mtu ambaye ana akili kwamba hiki kitu kina implication hii, na implication ya mwisho ni kwa rais mwenyewe, kwa sababu yeye anakuja madarakani kwa kura za wananchi, kwa kura za wananchi. Hata kama vipi, lazima awe moyoni mwa wananchi, yupo, sio kwa kusingizia wala sio kwa mabango, yani ashibwe moyoni, na hata ashibwe kwa feki. Lazima tumsaidie rais. Kwa hiyo waandishi, simameni nyie, kama wengine vyombo vingine havimsaidie. Fourth estate, you are number one to lead that. Asanteni.
Asante sana. Kuna swali lingine?
Swali.
Swali la nyongeza.
Yes. Mimi naomba kufahamu, tumewasikia vizuri sana. Kuna narudi kwenye swali la msingi nililouliza la awali jingine lile kwamba mmetoa mapendekezo ni jambo jema kwamba waachiwe huru bila masharti yoyote. Lakini kuna ile kesi ya awali imesema ya msingi ile ya uchochezi. Hamuoni kwamba kama wito wenu kama ni kusalia kwenye kesi ya msingi waendelee nayo, lakini waondoe tuhuma za uhaini, ama wawaachie moja kwa moja hata ile kesi ya uchochezi nayo pengine ni ya kubambikiwa, maanake hamjaweka wazi, mmesema waachiwe, hasa waachiwe katika minajili gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naomba kufahamu, kwa maana kufahamu ili umma tunauliza kwa niaba ya wananchi waweze kufahamu kuona mgawanyiko. Hamuoni kama ni vema jeshi la polisi kaliomba nyinyi, maana nyinyi ndio mnatoa rai, kwamba litoe sababu za msingi za wao kuwapa kesi ya uhaini badala ya kuambia wao kwamba hawana viashiria vya uhaini kutokana na namna ambavyo kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni zetu, labda pengine wao wana nini hasa wamekiona, maana ni kitu ambacho haijakuwa questionable kwa upande wao.
Labda hili mnalitazamaje au mlishafikiria huko katika namna moja nyingine? Tafadhali.
Naomba niongeze.
Tuchukue yote kabisa afu tutamaliza.
Naitwa Christopher James, ni mwandishi kutoka Radio One. Mimi labda nakumbuka tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi tumeanza kuwa na taasisi tuseme kama zenu zisizokuwa za serikali, ikiwemo HRC na Katiba, na tumekuwa tuna marais wa mfumo wa vyama vingi ambao walikuwa katika mfumo wa vyama vingi wa awamu tatu. Alianza nani Mkapa, akaja Kikwete, akafuata marehemu Magufuli na akaja Mama Samia. Labda nyinyi kama asasi zisizokuwa za kiraia mna mpango gani wa kuweza kuonyesha viwango vya kidemokrasia vilikuwa katika kiwango kipi katika kipindi cha rais yupi, na kikubwa sana na rais yupi alikuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia hoja bila kutumia sheria ambazo kama nyinyi mmetumia katika muda wote ambao labda nyinyi mmeufanya? Mimi swali langu lilikuwa ni hilo, na mnatoa ushauri gani sasa kwa viongozi wajao katika kupambana na nguvu ya hoja, wanaweza kuchukuliana vipi hasa ili kuweza kufanya mambo kama haya?
Swali lingine? Kuna mwenye swali? Karibu Guta.
Asante, mimi na swali dogo. Baada ya yote sasa, ikiwa kwenye hizi asasi kuna wataalamu wa kisheria, mnafikiria kuongeza nguvu ya mawakili kuweza kuwasaidia jopo lile ambalo limewapokea, na kama mmeshafanya hivyo, mmeshapokea request ama mtaamua tu kutoa willing?
Asante. Swali lingine la mwisho? Hakuna swali. Karibuni meza kuu.
Asanteni sana. Ndugu waandishi, bahati nzuri sisi wote sio wageni katika nchi ya Tanzania, na ndio maana unaona tumejitoa hapa kuja kuzungumza, na tunachozungumza hapa ni kitu ambacho kina ukweli wa asilimia zote. Yaani tunazungumza facts. Fact ya kwanza ambayo nafikiri itajibu majibu yenu mengi, maswali yenu mengi ambayo mmeuliza, ni kwamba hawa ambao wamekamatwa, Dr. Wilbroad Peter Slaa, Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi, tunaye pia Peter Madeleka ambaye alifungiwa masharti yale ya plea bargaining, wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao katika uwekezaji wa mkataba wa bandari. Utazungumza mambo mengi, utapita kule, utapinda kushoto, lakini kilichowaweka pale ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya swala la bandari, na wao hawajakubaliana na hiyo, na ndio maana walienda mahakamani, na mahakamani uamuzi ukatoka, ambao kwa maoni yangu binafsi ulikuwa ni uamuzi wa kichakachuaji. Na baada ya kutoka katika mahakama wakaona watumie njia nyingine ya kikatiba, njia ya maandamano. Baada ya kutangaza ishu ya maandamano kwamba wana mpango wa kuandamana kama sehemu ya haki zao za kikatiba, kama sehemu ya haki zao za kisheria, mikataba ya kimataifa imetoa hiyo haki ya kuandamana. Siku mbili baadaye IGP akatoa tamko, wote mnafahamu kwamba kuna watu wamekusudia kufanya uhaini. Hii nchi ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria, inaongozwa kwa katiba. Nchi haiwezi kuongozwa kama bodaboda, kama unavyoendesha bodaboda. Bodaboda huwa hawafuatagi sheria, wanahisi kama sheria za barabarani kama haziwahusu. Unaweza kaona barabara taa wakapita, lakini nchi yetu haiwezi kuongozwa kama bodaboda, inaongozwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria, kabla hajaanza kufikiria kwamba hawa watu kwa sababu wanapinga mkataba wa bandari, je, hicho wanachokipanga, wanachosema kwamba wanaandamana, katiba yetu inasemaje? Kama wangechukua muda wa kufikiria hivi, wala wasinge wakamata kina Mwabukusi, wala wasinge wakamata kina Mdude Nyagali. Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba hao watu wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao juu ya bandari. Na ndugu yangu ameuliza swali kuhusiana na uchochezi au wabadilishiwe hivyo uchochezi. Makosa yote hayo ni kwa sababu ya misimamo yao.
Kama wangesimama upande wa kusapoti mkataba, uwekezaji wa mkataba, wala wasingekamata. Na ndio maana naona hata watu waliosapoti hawajakamatwa, hawajasumbuliwa, hawajaambiwa na watetezi. Kuna watu hadi watu wameita watu wengine ni wapumbavu kwa sababu wana maoni tofauti, lakini hujasikia wamekamatwa. Kwa hiyo kilichowafanya hawa watu mpaka leo wako katika mikono ya polisi tena na kuwekewa kesi kubwa kama za uhaini ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya mkataba wa bandari. Cha pili ambacho nafikiri ni muhimu, mimi nafikiri rais hashauriwi vizuri. Kuna watu ambao pengine wanamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata zile 4 R's ambazo amezungumzia, kuna R moja ambayo inazungumzia resilience, ustahimilivu. Ustahimilivu ni pamoja na kusikiliza mambo ambayo huyapendi. Sasa wale ambao walikuwa nafikiri labda watu wote kwa sababu ya mkataba wa bandari ambao mimi kwangu nauona ni mkataba wa hovyo ambao hujawahi kutokea. Kama ulikuwa nafikiri kwamba nchi nzima watu wote wangeweza kupigia makofi, hiyo haiwezekani. Yaani hata kwenye familia unaweza kuwa na familia ukaintroduce kitu, kuna watu wanaweza kuwa na maoni tofauti. Katika nchi ya watu milioni 61 huwezi kutegemea kwamba utapata maoni ambayo yanakuunga mkono wakati wote. Lazima kutakuwa na mtu ana maoni fulani. Maoni tofauti ni sehemu ambayo ni ya kawaida kwa nchi yenye watu kama Watanzania. Kwa hiyo hatua ambazo anazichukua, na naamini kabisa kwamba amechukua hatua muhimu za kujenga demokrasia, amefanya kazi kubwa sana. Lakini hizi hatua ambazo zimefanyika kwa hawa ndugu zetu kukamatwa kamatwa zinarudisha nyuma zile hatua ambazo amechukua. Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Na nafikiri ushauri wa kwanza ambao kama wenzangu watakubaliana nao, ushauri wa kwanza ambao tutamshauri rais ni kumfuta kazi IGP na kumfuta kazi DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kwa sababu hawa wanaenda kinyume na mlengo wake, na naamini kabisa hilo atatusaidia. Na tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo anazifanya katika kujenga nchi yetu. Watu kama kina Boniface Mwabukusi hakuna ambao walikuwa wanawafahamu wakati wa watu wachache walikuwa wanawafahamu, wakati wa Magufuli, wakati wa nani, lakini leo wameibuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hatua ambazo rais alikuwa amechukua hapo awali, kuonyesha watu kwamba wana uhuru wa kutoa maoni, wana uhuru wa kushiriki katika maendeleo ya nchi kama ibara ya 21 ya katiba inavyotaka. Sasa leo hatua ambazo zinafanyika sasa hivi zinatuma ujumbe gani kwa Watanzania? Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, unless kama kuna mwenzangu ana kitu kingine.
Jitambulishe wangu na nafasi yako.
Majina yako na unatokea wapi tafadhali?
Mimi naitwa Bob Wangwe, nafanya kazi na Jukwaa la Katiba kama mtetezi.
Asante Bob Wangwe. Nadhani tumefikia tamati. Kuna warsha inaendelea humu ndani. Kwa hiyo kwa upande wa waandishi wa habari tutaenda pale tulipokutana mara ya kwanza kwa ajili ya kumaliza, kama hujamaliza hapo swali na vitu vingine tutakutana pale na Dadoro. Karibuni sana. Labda kama kuna kitu cha kuongezea.
Hatuongezi kwa sababu kuna mmoja aliuliza swala la kurate viongozi. Hiyo sio niliyopeleka hapa leo. Ile inahitaji to do research. Amesema je, tunaretije viongozi hawa na demokrasia? Tumesema ile ni jambo linahitaji research, kwa hiyo na sisi hatufanyi kazi bila research. Asante.
No research.
Sawa.
Yes.
Asanteni sana.